Kisha kwamba umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe then click notification bell na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, then copy the link, share, weka comment yako hapa chini. Twende live. Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ya Vijimambo, najua kwamba mmetegea pale kupata kujua leo ni tabia ipi twanyorosha. Naam, wakati mwingi utapata kwamba kuna hii tabia ambayo baadhi yetu tunayo. Ushaifika mahali ukapata mtu amekuajiri kazi, labda umeajiriwa kazi ya pale nyumbani, wewe ni mjakazi, au vile vile pia umeajiriwa kwa kampuni na mtu fulani ambaye amekupa kazi, ulienda labda interview na kwenye interview kahitimu, ama pia labda umeitwa tu kwenye kazi, umepewa kazi pale na unafanya kazi, na especially kwamba kazi ambayo unaenda kuishi na mdosi wako. Kwa mfano mjakazi, kwa wengi wanaenda kuishi na mwajiri wao. Kwa hiyo basi unapata kwamba anakaa pale, analala pale na kula pale. Lakini tabia chwara ambayo basi inaudhi zaidi ndio hii. Unapata mtu umeajiri mfanyikazi wako pale nyumbani na umempatia labda makazi, pahala pa kuishi, na labda pia unampatia chakula, lakini inaudhi sana na inakera sana na ni tabia chwara zaidi kwako wewe ambaye kwa sababu umemwajiri, ikifika end month, wakati ambapo yafaa umlipe pesa zake ambazo amefanyia kazi, unaweza kumwambia hata wewe uko na mahitaji kweli, wewe una mahitaji, sinapatia chakula, napatia mahali pa kuishi, kama ni stima iko hapo, una charge simu, una watch TV, unaoga, maji ipo. Kwa hivyo wewe uko na mahitaji kweli. Umemwajiri unampatia shilingi 3,000, umemwajiri unampatia shilingi 10,000, umemwajiri unampatia kulingana na makubaliano yenu, lakini unaamua kwa sababu salari yake, wacha nitumie mfano wa shilingi 10,000, salari yake ni shilingi 10,000, unaamua leo unampatia 1,000, inafika end month, tarehe inapita, labda alianza kazi tarehe 5 tuseme, kwa hivyo end month yake ni tarehe 5, kwa hivyo inafika tarehe 5 wewe unapitisha. Ikifika tarehe 7, 10 hivi, unaona kuangalia sana, maybe unaona ni kama anakaa kununa nuna hivi, unachukua 1,000 unampatia. Na si kwamba kuna yule mwajiri ambaye labda kwa sababu ya COVID-19 watu wamefutwa kazi, hauna pesa, hiyo inaeleweka. Lakini kuna huyu ambaye si kwamba umekosa pesa, ni ile tu madharau, unaona huyu kwani pesa nataka fanyie, kwani alikuja kufanya kazi ya nini? Alikuja, si angekwambia basi afanyie kazi ya bure, mpatie tu chakula na pahala pa kuishi, amekosa. Hakusema kwamba amekosa mahala pa kuishi, lakini alikuja akufanyie kazi ili umlipe, hata kama mahitaji yake labda huyaoni, huenda ana mahitaji, huenda yeye ndio breadwinner katika familia yao, labda anahitaji kusaidia wale ambao wako nyumbani, labda yeye ndiye anasaidia siblings wake. Lakini wewe kwa sababu unaishi na yeye, unaona wewe ni msichana mdogo, huna mtoto pale nyumbani, wewe ni kijana mdogo, huna mke pale nyumbani, kwa hivyo huna mahitaji, kwa hivyo sihitaji nikulipe. Unampatia 1,000 leo, kaka kidogo utampatia 2,000, saa zingine unampatia 500, yani mpaka hata zikiisha agundui zinaisha. Tabia gani hii? Kama una pesa ukae kama mtu una pesa bana, hii kulipa watu wako walipe vizuri, nawe pia ungependa kulipwa hivyo. Pahala ambapo unafanya kazi wewe mwenyewe unalipwa hela zako zote, mbona sasa huyu mwenye umeajiri kazi ni kumpatia pesa kimadharo madharo, kimaembe maembe hivi, kimandizi mandizi? Hapana, hiyo ni tabia mbaya. Kama una hiyo tabia, please, haileti shangwe. Nafikiri hata mfanyikazi wako ni vile tu haongei, ni vile tu hana otherwise, lakini inabidi tu akae, mpatie 2,000, mpatie 5,000. Kama kimeumana once in a while, unaweza mwambia is it okay? Muulize kwanza, is it okay nikupatie nusu saa hii na nusu nyingine nikupatie baada ya 1 week, kwa sababu kumekuwa na delay hivi na hivi. Alafu ama kama atakubali basi umpatie nusu, alafu nyingine utampatia wakati ambao ulisema ni sawa. Lakini umenyamaza tu. Tarehe ilikuwa badala tarehe 5 imefika tarehe 15, wewe uko tu umenyamaza, uko tu na ni kama nothing has happened, na mtu bado anafanya kazi. Kwani amekwambia anataka kufanya kazi ya bure? Kwani amekwambia anafanyia kazi chakula tu? Hapana. Kama wewe ni mmoja wao, hiyo ni tabia chwara, achana nayo. Mlipe vizuri kama vile ambavyo ungependa nawe pia kulipwa wakati unapofanyia mtu kazi. Lakini kumlipa kimalamala hivi 2,000 ama 200, 500, unamrushia rushia tu pesa kila siku, ni kama unarushia kuku mahindi kule. Si tabia njema, au sio? Hapana. Na kama unayo, usinirushe mawe. Kama ni kweli, achana nayo. Na kama ni mmoja wao ambao unasema Victor, hata mimi nishaifanyiwa hivyo, nipe tuma ujumbe wako pale chini ya video hii, ni sawa, nijuze hata mie, ni sawa, it's allowed. Semezana nami tunapozidi pale kwa pamoja. Anyway, tabia cha chwara tuache. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, nami Victor Blem, kipenda Victor bado Mandala kwenye Hossana Macheo ndani ya BHB. Tabia chwara zaidi.
Achana nayo. Anyway, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, click notification bell, na wakati umeclick subscribe ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada pale click notification bell, alafu baada pale basi unaweza semezana. No, bwana, click notification bell inasaidia kwamba tukienda live ama tukiupload chochote you are notified. Kwa hivyo inakusaidia zaidi, inarahisisha kazi. Na kando na hayo, copy the link, share, semeza, weka comment yako hapa chini, semezana nami, alafu nipe thumbs up, eh? That is like, nipe thumbs up, itakuwa vema zaidi iwapo basi nimegonga ndipo, au sio? Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, tusemezane zaidi. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo tunapozidi kwa pamoja VMM kwenye Vijimambo, tabia chwara tuache. Subscribe, click notification bell na hizo zote. Shalom, bye bye.